Moja basi katika sehemu ya pita pita za kwangu, na nikafika katika maeneo kadha wa kadha, na niruhusu tu kwa kiduchu niweze kufahamisha maeneo ambako nilifika. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Naam, nikafika katika maeneo kadha wa kadha, na niruhusu nianzie katika eneo la Mount Elgon kule Bungoma, Mount Elgon, ambapo basi kuna pasta mmoja wa hapa alimfokea mwenyekiti wa kanisa kufuatia madai kwamba alipewa pesa na mwanasiasa apeleke kanisani, lakini akazitafuna. Na mchungaji alishtua watu alipodai mzee huyo alikuwa amepewa shilingi 30,000 na mwanasiasa kuchangia katika ujenzi wa kanisa. Na pasta alidai kwamba alipigiwa simu na mwanasiasa huyo kumfahamisha kuhusu hizo hela. Alisema wiki moja baadaye mzee hakuwa amekabidhi pesa hizo kwa mzee wa kanisa, na mzee alikiri kwamba alipatiwa pesa hizo na akazitumia. Unapotumwa mwanasiasa, unajua wanasiasa wanapenda mileage, na wanapofanya chochote wanataka wajulikane, watambuliwe kwamba nani amefanya hiki na hiki. Kwa hivyo nafikiri mwanasiasa alipeana hizo pesa zije, na akangojea pastor mwambie, oh, asante, nimepokea pesa zako. Hakuona. Lakini hapo anapopewa akatambua kutafuna zote zote, hata si angetoa nusu alafu hey, kwani zilipata tu kama kuna matumizi ya hizo pesa zote 30,000. Anyway, haya, huyo mzee ataaminika tena siku nyingine. Tafadhali pesa kidogo sikuharibie CV. Naam, nikitoka kule mpendwa msikilizaji, nikavuka moja kwa moja hadi katika eneo la inaitwa Kamwaura. Kamwaura iko kule Nakuru. Kamwaura inasemekana kwamba kuna jamaa mmoja wa hapa aliwavunja moyo wakweze alipohairisha ulipaji wa mahari kwa tetesi za kutaka muda zaidi achunguze tabia mkewe. Taarifa zinasema kuwa baada ya kusubiri kwa muda kupewa mahari ya binti yao, jamaa hao walifurahi walipopewa tarehe ya kukabidhiwa mahari hiyo. Hata hivyo, siku yenyewe ilipofika, jamaa alipasua mbarika akisema alijua kuwa mkewe ameshiriki ufuska. Kwa hivyo akasema, wacheni tu nichunguze mambo ya mke wangu, ni kama si mwaminifu kwa ndoa, nichunguze kwanza nijue kweli ndio nilipe mahari. Ai, okay. Sijui kama ulisema for better for worse, lakini si tuwe tu waaminifu for once surely. Anyway, yalifanyika. Kwa hivyo imebidi wazazi wasubiri uchunguzi ufanywe, commission of inquiry itengenezwe, ifanye uchunguzi ndio mahari ilipwe. Naam, napotoka kule basi nikaenda eneo la Adu Magarini. Adu iko kule Magarini, ambapo basi kuna mlofa mmoja wa hapa alimtema mpenzi wake akisema kwamba hajakoma kuwa mke wa mtu. Jamaa alisema kwamba aligundua kwamba tabia za huyo mwanadada za mtu ni za mtu anayefaa, si za mtu ambaye anafaa kuitwa mke. Yaani umepanga kuoa huyu, mmeongea siku hizi zote, hii siku tu ndio unajua tu kwamba huyu hajatosha mboga. Kwa nini hicho huyu mwanadada alifanya ambacho ni kibaya zaidi mpaka jamaa anasema hatoshi mboga, hatoshi kuwa mke. Huyu si wife material. Tafakari zaidi. Your guess is as right as mine. Now, niruhusu basi kwa ajili ya muda nimalizie katika eneo la Kiritiri Embu, ambapo basi kuna kulizuka kioja katika kizaza kilizuka katika eneo moja, ambapo basi baada ya jamaa mmoja kuzomewa vikali na wazee walevi wakimlazimisha kumchangia pesa za kufanikisha harusi yake. Inasemekana jamaa huyo alitoa, alifika mahali akatoa, jamaa inasemekana alitoa kadi za mwaliko lakini hakuna aliyepokea. Na baada ya kuambulia patupu alianza kuwarai walevi wamchangie. Anasema kwamba juu watu wanisaidie, wacha basi walevi wanisaidie angalau ndio nifanye harusi. Ai. Ai. Si tusaidiane tu wenyewe kwa wenyewe. Yaani mnakataa kusaidia ndugu, mpaka ndugu inabidi atafute walevi, aende mpaka kwa club kutafuta walevi wamsaidie angalau ndio afanye harusi. Ndio jua ndugu wenzake pale kanisani wamekataa kumsaidia. Ai. Ni katika pita pita za kwangu, mpendwa msikilizaji, mtazamaji pale, anasema kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. VMM kipenda Victor Mandala kwenye pita pita za kwangu asubuhi ya leo. Now, make sure umesubscribe pale chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu neno subscribe na vile vile pia semezana nami nijuze lipi limekubamba zaidi kwa hayo yote ambayo tumeweza kusemezana pale. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, weka comment yako pale, copy the link and share, na uzidi kusemezana nami nipate kujua kwa hayo yote tumesemezana lipi limekubamba zaidi. Kwa hivyo make sure umesemezana nami VMM hapa, make sure, narudia tena, Hapa chini kuna neno subscribe. Ukiambia sign in baada ya click subscribe, sign in na Gmail account yako. Hii inasaidia kwamba tunapo upload chochote utakuwa notified, utajuzwa. Kwa hivyo basi itakusaidia ili usipitwe na lolote. Kwa hivyo click notification bell, alafu subscribe, alafu thumbs up. Click kwa thumbs up inamaanisha like, alafu copy the link and share. Na Mungu akutende wema. Na zaidi pia weka comment yako hapa, lipi limekubamba zaidi, na vile vile pia comment yoyote pale. Mungu akutende wema. Bye bye. God bless you. VMM kipenda Victor Mado Mandala kwenye Pita Pita za kwangu.